For the public consumption. Gene Man is here.
La curva! Sud! Sud! Le mani, dai, dai, sulle mani! Sulle mani tutti! Noi siamo la curva sud!
Sauti hii unaoisikia hapa ni ya mashabiki wa mpira wa club ya AC Milan huko Italy, na mafans hao wanaitwa AC Milan Ultra Fans. Ni chama cha mashabiki ambacho kilianzishwa tangu mwaka 1968 na wamekuwa wakisupport klabu hiyo kwa muda mrefu sana. Sasa hizi pia ni picha mbalimbali ambazo unaziona wakiwa uwanjani kuisupport klabu hiyo ya AC Milan huko Italy, na wanapendelea kukaa sehemu moja na si tu sehemu moja, kuvalia sare, yani mavazi meusi ambayo wote wanakuwa wanafanana kabisa na wamekuwa kivutio ama wameweza kuongeza ladha kwa soka huko Italy. Sasa CARNIVAL ni moja single inayopatikana kwenye album ya Vultures, ushirikiano kati ya Kanye West pamoja na Ty Dolla Sign, na inatajwa kuwa ni kolabo kali kuwahi kutokea upande wa rap kwa mwaka 2024. Hii ni according to Billboard, na ni single ambayo mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana, na kinachosubiriwa tu ni kuona kama wiki inayofuatia siku ya Jumanne, je, itashika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100 ama la, lakini tufahamu tayari imekuwa certified kama hit. Sasa kile ambacho unasikia kwenye kazi husika ni hii CARNIVAL, single ya Ty Dolla Sign na Kanye West, zile sauti ambazo zinasikika kama kwaya ama watu wengi wakiwa wanasema go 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 go. Hiyo ni sauti ya hawa Milan Ultra Fans. Yani Kanye West alipokuwa ameweka kambi huko Italy, aliweka set kwa kuwavuta watu hawa, yani baadhi tu ya members, na kisha kuingiza studio na kuingiza sauti hizo ambazo nitakuwekea uzisikie hapa. Sasa hii ni video ambayo imekuwa shared namna ambavyo watu waweza ku pull up kwenye studio huko Italy na kuingiza sauti kuipendezesha kazi ambayo kwa sasa upande wa rap inatajwa kama kolabo kali kutokea kwa mwaka 2024. Utakumbuka Vultures album imetayarishwa katika maeneo mbalimbali nchini Marekani, Saudi Arabia, lakini pia Italy, na huku kote Kanye West na Ty Dolla Sign pamoja na mastaa mbalimbali walipokuwa wakikutana ndipo sessions zilipokuwa zinafanyika. Upande wa Rich the Kid ambaye pia kwenye CARNIVAL single ameweza kuipendezesha pakubwa sana. Yeye aliweka wazi kuwa vocals zake aliziingiza wakiwa Saudi Arabia. So unaweza kuona uwekezaji mkubwa sana ambao Kanye West ameweza kuweka kwenye kazi ama album nzima kuhakikisha tu kile ambacho anakipata kikitoka kwa watu kinakuwa on point kwa kuwafurahisha mashabiki. Siku ya jana rapper huyo pia alitease ujio wa video ya CARNIVAL, na hiki ndicho ambacho kwa sasa kinasubiriwa kwa hamu. Nataka utazame hiki ambacho hawa jamaa wa Milan Ultra ni mashabiki wa soka walivyoingizwa studio na kuingiza hizi background vocals kuipendezesha kazi husika. Hii hapa ni SnS, mimi ni Man.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.